الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Kumekaririka kusomeshwa kitabu hiki katika mahadi hii, markazi hii, markazi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah lilhalaqat al-ilmiyya, zaidi ya mara moja kusoma kitabu hiki al-Matn al-Arba'in an-Nawawiyya cha al-Imam al-Hafidh Abu Zakaria Muhyiddin Yahya bin Sharaf bin Murri an-Nawawi ghafara Allah ta'ala wa rahimah. Na imeonelewa kwamba kirejewe tena kwa wanafunzi maalumu waliokihifadhi wanaotoka kwenye kismu cha hifdhul mutun. Kwa baada ya kukihifadhi wanatakiwa wasomeshwe maana yake. Utatumia muda huu kukisoma kitabu hiki, na iliyokuwa bora zaidi katika namna ya kuanza kusoma vitabu ni kukiarifisha kitabu na mtunzi wake, kadhalika kusomwa mukaddima wake. Kitabu kilichoko mbele yetu ni kitabu adhim kilichokusanya maneno adhim ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ndio maana wanawachuoni wengi wa zamani na wa sasa wamepatiliza sana kukisomesha kitabu hiki kwa kuwa kimekusanya misingi ya Uislamu na misingi ya hukumu. Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala amekusanya kwenye kitabu hiki hadithi 42 katika Jawami'ul Kalim, maneno machache yaliyokusanya maana mengi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtunzi wa kitabu hiki ni al-Imam al-Hafidh Abu Zakaria Muhyiddin, ndio lakabu yake. Jina lake ni Yahya ibn Sharaf ibn Murri ibn Hasan ibn Hussein ibn Muhammad ibn Jum'a ibn Hizam An-Nawawi, na pia inasema An-Nawawi Ad-Dimashqi, ambaye amezaliwa katika mwezi kama huu wa Muharram mwaka wa 631 min al-Hijra kwenye mji wa Nawa ambao katika maeneo ya Damascus. Kwa hiyo amezaliwa Syria, Damascus, katika sehemu ya An-Nawa. Aliishi katika uangalizi wa baba yake na malezi yake baba yake, na akakulia katika masala ya ilmu. Mmoja katika wanafunzi wake Ibn Attar anaeleza kwamba Sheikh wangu Yasin bin Yusuf Al-Murrakishi rahimahullah anaeleza kwamba amemuona Sheikh Muhyiddin na hali ya kuwa bado ni kijana wa miaka 10 huko sehemu za An-Nawa, wasibyanu yakrihunahu ala al-la'ib ma'ahu, na hali ya kuwa watoto walikuwa wakimteza nguvu, wakimlazimisha kucheza naye acheze pamoja na wao. Wa huwa yahrub minhum wa yabki liikrahihim, na hali ya kuwa anakimbia, anawakimbia watoto na analia kwa sababu ya kule kulazimishwa. Wayaqra'u alquran fi tilka alhal, na alikuwa akisoma Qur'ani katika hali hiyo. Fawaqa fi qalbi mahabbatu, kaingia katika moyo wangu mapenzi yake kumpenda yeye. Waja'alahu abuhu fi dukkani, baba yake akawa amemweka dukani kwake. Faja'ala la yashtaghilu bibai wa shirai 'an alquran, akawa ameweka pale dukani, lakini akawa yeye hajishughulishi na masala ya kuuza wala kununua kwa kuiacha Qur'an. Yeye anaendelea na Qur'an au mwingine anaendelea. Baba yake akamleta katika mji wa Dimashq akiwa na miaka 19, na kuanzia hapo ndio akaanza Kutafuta ilmu kutoka kwa maulama sasa kupitia kusoma fani mbalimbali katika fiqh na hadithi na lugha. Na Imamu An-Nawawi rahimahullah ta'ala ni katika kibaru muhaqqiqi al-madhhab ash-Shafi'i, wanachuoni wakubwa katika madhhab ya Shafi'i, bali ni muhaqqiq wa hii madhhab, mpaka ikisemwa sheikhul madhhab anakusudiwa al-Imam an-Nawawi, na ikisemwa sheikha al-madhhab, mashaikh wawili wa madhhab, anakusudiwa yeye al-Imam an-Nawawi na al-Imam ar-Rafi'i. Lakini sheikhul madhhab ni yeye, yeye ndio aliyatengeneza na kuyaweka katika muundo mzuri kabisa madhhab haya al-Imam Ash-Shafi'i rahimahullah ta'ala, kama anavyosema As-Suyuti, muharriru al-madhhab wa muhadhibu, yeye ndiye alikuja kuyahariri madhhab na kuyatakasa, wa muhaqqiquhu wa murattibuhu, ndiye aliyekuja kuyahakiki na kuyapangilia. Imamu ahli al-asr ilman wa ibada, alikuwa ni imamu katika zama hizo kwa ilmu na ibada. Wa sayyidu awanihi wara'u wa siyada, na alikuwa ni bwana katika wakati wake kwa wara, kujichunga kuacha haramu na katika ubwana. Na akasema tena al-Imamu As-Suyuti rahimahullah, fihi fabihi thabbata Allahu arkan al-madhhab, kwa kupitia yeye Allah akayathibitisha nguzo za madhhab ya Kishafi'i wal qawaid, wabayana muhimmat ash-shar'i wal maqasid. Alhasil, al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala amebobea katika fununi mbalimbali, ikiwemo fani ya lugha, ikiwemo fani ya hadithi. Ni muhaddith na ameandika vitabu vingi vya hadithi na amesherehesha shuruhat. Kadhalika amebobea sana katika ilmu ya fiqh, hasa ya madhhabi ya Shafi'i. Na miongoni mwa mashaikh zake waliomsomesha ni al-Imam Jamaluddin Abdul Kafi bin Abdul Malik bin Abdul Kafi ad-Dimashqi, na mufti wa Sham Tajuddin Abdurrahman bin Ibrahim al-Fazari, kadhalika al-Qadhi Abu al-Fath Umar bin Bundar na wengineo wengi kabisa. Miongoni mwa hao ni al-Imam Ibn Malik sahibu al-Alfiyya. Katika walimu wake waliomsomesha lugha na masomo mengineyo ni al-Imam Ibn Malik mwenye hii Alfiyya ambayo inahifadhiwa. Na inasemekana yale maneno aliyosema katika Alfiyya, wa rajulun min al-kirami indana, anamkusudia an-Nawawi mwanafunzi wake. Wa hal fata fikum fama khillun lana wa rajulun min al-kirami indana wa raghbatun fil khairi khairun wa amal birrun yazinu wa yuqas ma lam yuqal. Kwa anasema kwamba wa rajulun min al-kirami indana, anamkusudia mwanafunzi wake al-Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala. Ameandika vitabu vingi kama nilivyosema, lakini ameisherehesha kitabu, amesherehesha Sahih Muslim, kitabu chake Kitab al-Minhaj ambayo ni sharh ya Muslim bin Hajjaj. Ameandika Riyadhus Salihin, kitabu maarufu mashuhuri. Ameandika Rawdhatut Talibin, kitabu cha fiqh katika madhhabi ya Shafi maarufu vile vile. Ameandika kitabu Al-Adhkar maarufu Al-Adhkar an-Nawawiyya. Ameandika At-Taqrib wat-Taysir ambayo Imam Nawawi, Imam Suyuti amekuja kuisherehesha. Akaandika Tadribu Rawi fi sharh Taqrib an-Nawawi. Tadribu Rawi ni sharhi ya kitabu cha Mustalah al-Hadith kilichoandikwa na al-Imam An-Nawawi. Lakini pia ameandika kitabu hiki Matnul Arba'in an-Nawawiyya. Pia ameandika Tibyanu fi Adabi Hamalati al-Quran. Ameandika vitabu vingi, na pamoja na kuandika vitabu vyote hivyo na khidma ya ilmu, lakini alifariki akiwa na miaka 46. An-Nawawi amefariki akiwa na umri wa miaka 46, ambapo leo mtu wa miaka 46 ndo asoma kaida au ajifunza kusoma Qur'ani au ndo atafuta sijui vitu gani. Yeye amemaliza umri wake akiwa na umri wa miaka 46, Na alikuwa ni imamu katika wakati wake. Lakini cha kusema pia katika vitabu vikubwa alivyoviacha ambavyo hakuweza kuvikamilisha kwa sababu mauti yalimfikia kabla ya kukamilisha, ni ile mausua adhima ya fiqhi ambayo ni kitabu Al-Majmu' ambayo ni sharhu ya Al-Muhadhab ya al-Imam Ash-Shirazi. Ameandika kile kitabu, amefika mbali lakini hakukamilisha, akafariki. Kadhalika katika vitabu ambavyo havijakamilisha ni Tahdhibu al-Asma'i wal-Lughat, hakukamilisha, lakini ameandika vitabu vingi vyenye faida, vyenye maana ambavyo umma wa Kiislamu leo unanufaika nayo. Lakini jambo ambalo anatakiwa lisemwe na Ahlus Sunna, wao huwa hawaogopi hilo, huwa wanasema ma lahum wa ma alaihim, na alhaqu yuqal, ni kwamba al-Imam pamoja na khidma yake kubwa aliyoifanya, lakini kutokana na hali ya mazingira aliyoishi na mashekhe aliyosoma kwao, alikuwa ni katika muawilin, muawil wa ayati sifat, yani alikuwa katika ashaira. Kwa ufupi alikuwa katika ashaira. Ghafara Allahu lahu, ghafara Allahu lahu wa rahima. Kwa hiyo haya ni maelezo mafupi kuhusiana na kitabu hiki na mwandishi wake. Sasa tusome utangulizi wa kitabu hiki. Mara nyingi watu husoma kitabu hiki wakaanza hadithi ya kwanza tu moja kwa moja, yani hadithi inayosema innamal a'malu binniyat. Lakini Imam Nawawi ameandika mukaddima wa kitabu hiki, kwa tunapaswa kuusoma. Naam, iqra ayuha alqari, soma.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الكرام أجمعين، أما بعد. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين ولجميع المسلمين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: الحمد لله رب العالمين، قيوم السماوات والأرضين، مدبر الخلائق أجمعين، باعث الرسل صلواته وسلامه عليهم إلى المكلفين، لهدايتهم وبيان شرائع الدين بالدلائل القطعية وواضحات البراهين. أحمده على جميع نعمه وأسأله المزيد من فضله وكرمه، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار الكريم الغفار، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله وأفضل المخلوقين، المكرم بالقرآن العزيز المعجزة المستمرة على تعاقب السنين، وبالسنن المستنيرة للمسترشدين، المخصوص بجوامع الكلم وسماحة الدين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر النبيين والمرسلين وآل كل وسائر الصالحين.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. ابتدأ المؤلف رحمه الله تعالى بالبسملة اقتداء بالقرآن الكريم. مؤلف hapa ameanza na bismillahir rahmanir rahim kwa ajili ya kuifuata na kuiga Qur'an al-Karim, kadhalika kumuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama ilivyokuwa ada yake katika uandishi wa barua zake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha akayafungua maneno yake bilhamdala, akasema alhamdulillahi rabbil alamin. Al hapa ni ya istighraq, kwa hiyo inakuwa alhamdu kwa maana sifa njema zote, alhamdu sifa njema zote, lillahi zinamstahiki Allah. Alhamdu yani fajami'u anwa'i almahamid lillahi azza wa jalla, ndio maana yake sifa njema zote ni zinamstahiki Allah azza wa jalla, rabbil alamin, Bwana Mola mlezi, yote maana yake Bwana wa viumbe, alalamin, rabbil alamin, Bwana wa viumbe, kwa sababu alamin ni jamu ya alam, na alam jamiu ma siwa Allah azza wa jalla inakuwa ni alam, Kila kisichokuwa Allah basi hicho ni alam, na wingi wake ni alalamin. Kwa hiyo sifa njema zote zinamstahiki Allah, Bwana wa viumbe, yani viumbe wote. Qayyumi as-samawati wal ardhin, mwenye kuzisimamia mbingu na ardhi, yani alqaimu bi amri as-samawati wa ahliha wal ardina wa ahliha, yeye ndio mwenye kuwasimamia, mwenye kuyasimamia mambo ya waja, ndio alqayyum. Kwa hiyo alqayyum as-samawati, qayyumi as-samawati wal ardhin, mwenye kuzisimamia mbingu na ardhi, yeye ndiye ambaye anazisimamia mbingu saba na ardhi saba. Alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahum. Mudabbiri al-khalaiq ajma'in. Pia unaweza kusema kwa rafu katika qayyumu, au kusema kwa badali qayyumi. Sawa, njia zote mbili zitafaa. Mudabbiri al-khalaiq ajma'in, mwenye kuwaendesha au mwenye kuwapangilia viumbe wote. Hakuna yeyote anaweza kutoka nje ya mipangilio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ba'ithi rusuli, mwenye kuwapeleka mitume, yani kuwatuma mitume ila umamihim, yani kuwatuma kwa umati zao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila thaqalain aljinni wal ins. Salawatuhu wa salamuhu alaihim, swala zake na salamu zake ziwe juu yao hao mitume. Swala zake na salamu zake ziwe juu yao. Amewatuma ila almukallafin, wapeleka kwa wenye kukalifiwa na sheria, yani majini na watu. Wametumwa hawa mitume, wamepelekwa kwa watu wenye kukalifiwa na sheria, au kwa wale ambao wamekalifiwa na sheria, wawe ni majini au watu, isipokuwa watoto wadogo na wenda wazimu na waliolala, hawa sio katika mukallafin mpaka watakapo, kama ni mtoto mdogo mpaka abaleghe, mwenda wazimu mpaka atoke katika wazimu, aliyelala mpaka amke, taklifu itakuwa imemuondokea. Lakini wote hawa wametumwa, mitume imetumilizwa kwa watu, ila taklifu inaondolewa kwa baadhi yao. Lihidayatihim, kwa ajili ya kuongoza wao, lihidayatihim, kwa ajili ya kuongoza wao, wa bayani sharai din, na kwa ajili ya kubainisha sheria za dini. Mitume wao ndio wanaobainisha sheria ya dini, na kila mtume amepewa sheria yake. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kama anavyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba kila mmoja tumejalia miongoni mwenu sheria na njia ya kupita, wakawekewa sheria na njia, shir'atan wa minhaja, sabilan wa sunna, kama anavyosema Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu. Fashir'atu hiya sunna wal minhaj huwa as-sabil. Kadhalika anasema bidalail alqat'iyya, kwa dalili zenye kukata, yani dalili ambazo hazina shaka ndani yake, kwa Qur'an au alkutubu almunazzala kama vile at-Taurat wal-Injili waz-Zabur au suhufi za Ibrahim na Musa, wote hao wamepelekewa ad-dalail alqat'iyya. Ahmaduhu, ninamuhimidi yeye Allah, ala jami'i ni'amihi, juu ya neema zake zote. Neema za Allah subhanahu wa ta'ala ni nyingi. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na mkizihesabu neema za Allah hamtazidhibiti, neema zake ni nyingi. Kwa ahmaduhu ala jami'i ni'amihi, na muhimidi yeye juu ya neema zake zote. Wa as'aluhu almazida min fadlihi wa karamihi, na ninamuomba yeye ziada katika fadhila zake na ukarimu wake, anizidishie mimi fadhila na ukarimu, kwa sababu la in shakartum la azidannakum, mkishukuru tawazidishia. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu, na ninashuhudia ya kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, hali ya kuwa peke yake, la sharika lahu, hana mshirika. Ni tafsiri ya wahda au taakidi yake. Alwahidu alqahhar, aliye mmoja mwenye kuwatenza nguvu waja. Allah yuko mmoja peke yake, lakini yeye ndiye mwenye kuwatenza nguvu waja. Hakuna mtu anaweza kufanya atakalo katika ulimwengu huu bila ya utashi wa Allah, na lile alilopanga Allah ndilo takalokuwa, kwamba wewe utalala utalala tu, utaamka utaamka, Utakufa, utaumwa, huna khiari katika hilo kwamba sasa wakati wako wa kufa, hilo lazima lipite. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammada abduhu wa rasuluhu, na ninashuhudia kwamba bwana wetu Muhammad ni mja wake na ni mtume wake, afdalul makhluqin, mbora wa viumbe, yani bila nizaa. Jambo hili halina utesi, halina utata ndani yake, yani afdalur rusuli fadlan an ghairihim. Na Allah ndivyo anavyofanya, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amewafadhilisha viumbe vyake baadhi yao juu ya baadhi nyingine, lakini Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni afdalul makhluqin almukarram bilqur'ani alaziz, mwenye kukirimiwa kwa kupewa alqur'ani iliyotukufu. Allah subhanahu wa ta'ala amemkirimu Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa sharafu ya Qur'an, wa innahu la dhikrun laka wa liqaumik, ameambiwa hivyo. Kwa ni mukarram mufaddalun ala ghairihi bikalamillah wa bisunani almustanira, na amekirimiwa vile vile mwenye kukirimiwa kwa sunna zenye kutoa nuru, lilmustarshidin, kwa wenye kutaka uongofu. Almustanira ay almunira, yenye kutoa nuru, lilmustarshidin ay talibir rashadi, kwa wenye kutaka uongofu. Almakhsusu bijawami'il kalim, mwenye kuhusishwa kwa mkusanyiko wa maneno, kwa maneno yenye kukusanya au maneno machache yenye kukusanya maana nyingi. Muradi wa jawami'ul kalim ni alladhi yajma'u al-maani al-kathira fi al-alfadh al-qalila, yule ambaye anaweza kukusanya maana nyingi katika matamko machache. Wa samahati din, na wepesi wa dini, kwa sababu dini ya Uislamu ni dini al-hanifiyati samha, dini nyepesi kabisa. Inna ad-dina yusrun walan yushadda ad-dina ahadun illa ghalaba, hakika dini ni nyepesi na hashindani na dini mtu yoyote isipokuwa itamshinda. Ndio maana tukaambiwa na Mtume swalla salam, alaikum min al-amali ma tutiqun, basi lazimianeni nyinyi katika amali kile kiasi ambacho mnakiweza, kwa sababu dini imekuja kwa samaha. Kwa hiyo samahatu din, salawatullahi wa salamuhu alayhi, sala za Allah na salamu zake zimshukie juu yake, wa ala sairi nabiyin, na waliobakia katika mitume, wal mursalin, manabii na mursalin, wa ali kullin, wa tanwini, wa ali kullin, na jamaa wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa sairi salihin, na baki ya watu wema, wa ali kullin, yani tanwinu iwad wa takdiri ali kulli wahidin minhum, jamaa wa kila mmoja katika hao mitume na anbiya wal mursalin. Na al asli katika neno al yani al ahl, na wanaingia al azwaj wal aqarib, sawa. Wasairi salihin, na waliobaki katika wema. Neno sair hutajwa lina maana ya albaqi, lakini pia inatajwa lina maana ya alkull, lakini hapa lina maana ya baqiyatu salihin, na waliobakia katika watu wema. Wa ali kullin, na jamaa wote wa hao mitume, wasairi salihin, na waliobakia katika watu wema. Neno sair tutlaq ala albaqi wa tutlaq ala alkull, والمراد هنا بقية الصالحين. أما بعد, أما بعد yaliyotangulia, أما بعد, أما بعد yaliyotangulia, بعد ni dharf قائم مقام الشرط مبني على الضم لحذف المضاف إليه مع نيته، والضم نحو قبل والمعنى نوي لما له يضاف إن يحذف روي. Kwa hiyo inasema amma ba'du, na ndio afsah kuliko kusema wa ba'du. Watu wengi husema wa ba'du au thumma amma ba'du, hakuna thumma. Wa ba'du watu husema, lakini sio afsah. Ilikuwa afsah ni kusema amma ba'du, kwa sababu amma ni harfu sharti wa tafsil, na ba'd pale ilipo ni dharfu qa'im maqama shart mabniyun ala ad-dhamm lihadhfi al-mudaf ilayhi, ile mudaf ilayhi imeondolewa pale maaniyati. Sawa. Haya, faqad ruwina, hakika tumepokezeshwa sisi. Inasoma ruwina bifathi rai, pia imekuja na takhfifu ya bifathi rai wal waw, rawaina imekuja hivyo lakini pia inasoma bidhammi rai wa tashdidi alwaw, ruwina. Na hili ndilo ambalo limepewa nguvu na Ibn Salah Kwamba Imam Nawawi amesema hivi, faqad ruwina, hakika tumepokezeshwa sisi, kwa maana tumetajiwa sisi kwa sanad an Ali ibn Abi Talib, kutoka kwa Ali ibn Abi Talib wa Abdullah ibn Mas'ud wa Muadh ibn Jabal wa Abi Darda'i wa ibn Umar wa ibn Abbas wa Anas ibn Malik wa Abi Hurairah wa Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhum. Tumepokezwa kutoka na wao wasaid na isnadi mbalimbali, min turuqin kathiratin, kupitia njia nyingi, biriwayati mutanawwi'ati, kwa riwaya mbalimbali, kwa maana kwamba amepokelewa kutoka kwa jam'un ghafir min as-sahaba, na kila sahaba ana ruwat na turuqi nyingi. Anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, man hafidha ala ummati 40 hadithan min amri diniha, atakayehifadhi katika ummati wangu, atakayewahifadhia ummati wangu hadithi 40 katika jambo la dini yake, dini ya huo umma, ba'athahu Allahu yawma alqiyamati fi zumrati alfuqaha'i wal ulama'i, atamfufua yeye Allah subhanahu wa ta'ala katika kundi la mafakihi na maulama. Min amri diniha, katika jambo la dini yake, yani katika mambo ya ibada, mambo ya muamalat, mambo ya uqubat. Kwa hiyo dini inakusanya mambo ya Islam, iman, ihsan. Atakayehifadhi hadithi, atakayehifadhia umati wangu hadithi 40 katika mlango huo, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamfufua yeye katika kundi la watu mafakihi na maulama. Tutatoa maelezo kuhusiana na hadithi hiyo. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine, ba'athahu Allahu faqihan alima, atamfufua yeye Allah hali yakuni faqihi tena ni alim. Wa fi riwayati Abi Darda, na katika riwaya ya Abu Darda, wa kuntu lahu yawma alqiyamati shafi'an wa shahida, na nitakuwa kwake siku ya kiyama ni shafi'an na ni shahidi. Wa fi riwayatin, na nitakuwa ni muombezi kwake yeye na ni shahidi kwake. Wa fi riwayati Ibn Mas'ud qila lahu udkhul min ayi abwab aljannati shi'ta, ataambiwa yeye ingia katika mlango wowote wa pepo unaotaka. Wa fi riwayati Ibn Umar radhiyallahu anhuma kutiba fi zumrati alulamai, ataandikwa kuwa katika kundi la maulama. Wa hushira fi zumrati shuhadai, na atafufuliwa kuwa katika kundi la mashahidi. Hii ni targhibu adhim katika hadithi hii pamoja na njia zake, laiti ingesihi hadithi. Lakini Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala anasemaje? Ittafaqa al-huffadhu ala annahu hadithun dha'ifun wa in kathurat turuquhu, wameafikiana wanawachuoni mahufadh juu ya kwamba hiyo ni hadithi dhaifun, ijapokuwa wameafikiana wanawachuoni mahufadh kwamba hiyo ni hadithi dhaifu. Wa in kathurat turuquhu, japo zikiwa nyingi njia zake. Hadithi hii ina njia nyingi, lakini ni hadithi dhaifu na wanawachuoni wameafikiana juu ya hilo, bali ni hadithi dhaifu shadidu dhaifu inda ahli alilm. Hadithi yake ni dhaifu mno, si dhaifu tu, ni dhaifu mno. Haya, waqad sannafa alulama radiyallahu ta'ala anhum. Na soma haraka haraka, na sikutoa nafasi hiyo kusoma kwa sababu tumalize mukaddima, alafu tutasoma hadithi japokuwa mbili tatu. Waqad insha Allah, waqad sannafa alulama radiyallahu anhum, na kwa hakika wametunga wanawachuoni radiyallahu ta'ala anhum fi hadha albab, katika mlango huu wa kuhimiza yani watu kuhifadhi hadithi, ma la yuhsa min almusannafat, kiasi ambacho hakidhibitiki katika tungo, kwa maana kuna vitabu vingi vinavyohusiana na al-arba'ina, yas'ubu hasruha au adduha, ni vigumu kuzidhibiti tungo hizo au kuzihesabu. Ni vitabu vingi vimeandikwa kuhusiana na al-arba'un, si arbauna nawawiyya peke yake. Wanawachuoni wengi wameandika al-arba'un na wengine wameandika 100, wengi tu, idadi haisabiki. Fa awwal man alimtuhu, sasa wewe sijui arbauna ngapi, nijua jua hii arbauna nawawiyya peke yake.
Sasa Al-Hafidh Ibn An-Nawawi anasema fa awwal man alimtuhu sannafa fihi, mtu wa kwanza niliyemjua ambaye ameandika ametunga kuhusiana hizo 40, Abdullah ibn al-Mubarak, ni al-Imam Abdullah ibn al-Mubarak الزاهد المجاهد المروزي، إمام فقيه ثقة، alisuhubiana na Abu Hanifa akakusanya ilmu nyingi na ni mmoja katika wanawachuoni wakubwa wa hadithi. Thumma Muhammad bin Aslam at-Tusi al-alim ar-rabbani, Muhammad bin Aslam bin Salim al-Kindi maulahum Abu al-Hasan at-Tusi, pia naye ameandika al-Arba'una. Thumma al-Hasan ibn Sufyan an-Nasawi, kisha al-Imam Abu al-Hasan ibn Sufyan bin Amir bin Abd al-Aziz Abu al-Abbas Ash-Shaybani an-Nasawi, muhaddith wa Khurasani katika wakati wake ameandika pia. Wa Abu Bakr al-Ajurri, na al-Imam Abu Bakr Muhammad bin al-Husayn bin Abdullah Abu Bakr al-Ajurri, al-Imam al-Muhaddith al-Qudwa, ambaye ni mwanafunzi wa al-Imam an-Nasa'i, pia vile vile mwanafunzi wa al-Imam Abu Daud. An-Nasawi ndio mwanafunzi wa al-Imam an-Nasa'i rahmatullahi ta'ala alayhim. Wa Abu Bakr Muhammad bin Ibrahim al-Asfahani, Muhammad bin Ibrahim bin Ahmad bin Muhammad Abu Bakr al-Farisi. والدارقطني علي بن عمر بن أحمد بن مهدي أبو الحسين أبو الحسن البغدادي الدارقطني، أعجوبة أهل زمانه في الحفظ والإتقان، صاحب السنن. والحاكم أبو عبد الله محمد بن عبد الله بن البيع النيسابوري الإمام الحاكم pia ameandika al-Arba'un. Wa Abu Nu'aym Ahmad bin Abdullah bin Ahmad Abu Nu'aym al-Asbahani تاج المحدثين وأحد الأعلام. وأبو عبد الرحمن السلمي محمد بن حسين بن محمد بن موسى السلمي. وأبو سعد الماليني، أبو سعد الماليني أحمد بن محمد بن أحمد بن عبد الله أبو سعد الماليني الأنصاري الهروي. وأبو عثمان الصابوني الإمام إسماعيل بن عبد الرحمن بن أحمد بن إسماعيل أبو عثمان النيسابوري من كتابه الإمام الصابوني عقيدة السلف، عقيدة السلف سلف أصحاب الحديث، هذا كتابه. وعبد الله بن محمد الأنصاري، محمد بن عبد الله بن المثنى بن عبد الله بن أنس بن مالك، كتكوجا أنس بن مالك، عبد الله بن محمد الأنصاري. وأبو بكر البيهقي، أبو بكر البيهقي أحمد بن الحسين بن علي بن موسى الخراساني البيهقي، معروف إمام كتاب والسنن na vinginevyo. Wa khalaiq la yuhsawna, na makundi makubwa ya watu ambao hawadhibitiwi, min almutaqaddimina walmutaakhirin, katika waliotangulia mbele na waliokuja baadaye. Waqad istakhartu Allah ta'ala, Imam Nawawi anasema nikamfanyia istikhara Allah hali ya kuwa ametukuka, fi jam'i 40 hadithan, katika kuzikusanya hadithi 40, iqtidaan bihaulai al-a'immati al-a'lam, kwa ajili ya kuwafuata hawa wanawachuoni walio watukufu wa a'lam wa hufadhi al-islam, na mahufadhi wa Kiislamu. Na jambo bora la kufuata ni hili, mtu akaiga mwenendo kama huu, kwa sababu al-ilmu qala Allah wa qala rasuluhu qala as-sahabatu hum ulul irfani, kama anavyosema Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala humfadhilisha anayemtaka. Angalia vitabu vyote hivyo vilivyoandika al-arba'una ya kadha ya fulani, arba'una fulani, lakini leo ukitaja watu 40 mbele ya talabatul ilmi, basi hawajui illa al-arba'una an-nawawiyya. Wengi wao hawajui illa al-arba'una an-nawawiyya. Allah akaipa kabuli katika nyoyo za watu na watu wakawa wanaishughulikia. Waqad ittafaqa al-ulama, faida nyingine anaileta inahitaji maelezo. Waqad ittafaqa al-ulama ala jawazi bil hadith ad-da'if fi fadail al-a'mal, wameafikiana wanawachuoni juu ya kujuzu, juu ya kufaa kuifanyia kazi Hadithi dhaifu katika fadhaili al-a'mal, yani katika kuhimiza matendo mema. Sawa, wanawachuoni wameafikiana, anasema hivyo yeye, lakini hii itifaki hii si yeye pekee yake alitaja, miongoni mwa waliotaja vile vile Al-Mulla Ali Al-Qari amesema maneno kama haya. Mulla Ali Al-Qari bin Sultan Muhammad Al-Harawi mwenye kitabu kinachoitwa Al-Mishkat ametaja, au sharhi ya Mishkat, ametaja kwamba wanawachuoni wameafikiana juu ya kufaa kuifanyia kazi hadithi dhaifu, lakini itifaki hii imevunjwa kwa sababu ya kupatikana khilafu. Hakuna itifaki hiyo. Kuna baadhi ya wanawachuoni wanaona ya kwamba haifai kuifanyia kazi hadithi dhaifu mutlaqan, ni mamoja ni katika mambo ya fadhailul a'mal au mingineyo, haifai kutumia hadithi dhaifu. Wapo katika wanawachuoni walio na msimamo huo, na haya ameyataja Al-Hafidh As-Sakhawi katika kitabu chake Fathul Mughith. Na hili ndilo ambalo hufahamika kupitia vitendo na amali aliyofanya Al-Bukhari na Muslim. Na Imamu Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi alikuwa na maneno makali kabisa kwa watu wenye kutumia hadithi dhaifa, akatoa kauli kali kama katika mukaddima wa sahihi yake aliyofanya, na wengineo katika wanawachuoni. Kwa hiyo kuna ambao kadhalika wanaona inafaa kutumia hadithi dhaifu katika fadhail al-a'mali, wako wenye msimamo huo. Na katika ambao wanaona kwamba haifai kabisa mutlaqan ni Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim, Ash-Shawkani, na katika muasirin ni Sheikh al-Albani rahimahullahu ta'ala. Lakini kuna ambao wanaona kwamba yajuzu kuifanyia kazi hadithi dhaifu, lakini kwa masharti haya. Masharti ni jambo muhimu sana, na hii ni kauli ya wengi katika wanawachuoni. Miongoni mwa masharti hayo, sharti la kwanza, alla yakuna dhaifu shadidan, isiwe hadithi hiyo udhaifu wake ni mkubwa sana. Hii ni faida kwamba hiyo hadithi iangaliwe, je, dhaifu yake ni shadid? Itaangaliwa pale. Kama dhaifuhu shadid haitafaa mutlaqan, si katika aqaid wala katika ibadat wala katika fadhail, haitafaa kuifanyia kazi hadithi dhaifu. Jambo la pili, anatakiwa yani iwe hadithi yandariju tahta aslin am, inaingia chini ya msingi uliokuwa msingi wenye kuenea, kwa maana hadithi hii inaafikiana na baadhi ya misingi ya dini, isiyo imeleta msingi mpya, jambo jipya kabisa ambalo halipo. Hii ni sharti la pili. Sharti ya tatu, alla yu'taqada thubutuhu inda al-amal bih, pasitakidiwe kuthibiti kwake wakati wa kuifanyia kazi. Lakini miongoni mwa masharti hayo mengine ni lazima uilete kwa sigha ya tamridh na ubainishe udhaifu wake. Usiseme qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sema imepokewa, kumepokewa, yurwa au yuqalu au yudhkaru, hutajwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu ubainishe kwamba hadithi ile ni dhaifu. Usijisemee tu. Haya ni masharti wanawachuoni wanayataja haya. Kisha anasema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika utangulizi wake baada ya kutaja hadithi hizo na kuwataja hao, asema wa maa hadha falaysa i'timadi ala hadha alhadith, pamoja na haya hakukuwa kutegemea kwangu juu ya hadithi hii, bal ala qawlihi sallallahu alayhi wasallam fi alahadith as-sahiha, bali kutegemea kwangu ni juu ya kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi zilizo sahihi, liyuballighi ash-shahidu minkum al-ghaiba, na afikishe aliyekuwepo miongoni mwenu nyinyi kumfikishia asiyekuwepo. Wa qawlihi sallallahu alayhi wasallam, na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, nadhara Allahu mra'an, amtie nuru Allah mtu ambaye sami'a maqalati, amesikia maneno yangu, amnawirishe Allah mtu ambaye amesikia maneno yangu, fawaaha, akayahifadhi, faaddaha, akayafikisha, kama sami'aha, kama alivyosikia. Hadithi hii Akhrajahu Abu Dauda wa ghayruhu rahmatullahi ta'ala alayhim. Kwa hiyo katika maegemeo aliyoegemea ni hadithi hizi alizozitaja. Thumma min alulamai man jamaa al-arba'ina fi usuli ad-din, kisha wako katika maulama waliokusanya hadithi 40 katika misingi ya dini. Thumma min alulamai man jamaa al-arba'ina fi usuli ad-din wa ba'dhum fi al-furu'i. Akisema fi usuli ad-din, fi usuli ad-din anakusudia al-aqaid, misingi ya dini anakusudia itikadi. Wa ba'dhum fi al-furu'i, na baadhi yao wamekusanya katika tanzu, yani katika ahkam, mambo ya ibadati na muamalat. Wa ba'dhum fi al-jihad wa ba'dhum fi zuhdi, na baadhi yao katika jihadi na baadhi yao katika zuhdi. Anaendelea. Wa ba'dhum fi al-adab, na baadhi yao katika adab. Wa ba'dhum fi al-khutab, na baadhi yao katika khutba. Wa kulluha maqasid salihatun, na yote hayo ni makusudio mazuri. Radiyallahu an qasidiha, Allah amridhie yule mwenye kuyakusudia hayo katika waalifu. Waqad ra'aytu jam'a 40, na nimeonelea mimi kukusanya hadithi 40 ahamma min hadha kullihi, zilizokuwa muhimu zaidi kuliko hivi vyote. Wa hiya 40 hadithan, nazo ni hadithi 40 mushtamilatun ala jami'i dhalik, zenye kukusanya yote hayo, milango yote hiyo, milango ya aqaid, ahkam na ibadat na muamalat, masala ya zuhdi, masala ya jihad, adab na mingineyo. Yote haya nimekusanya kwenye kitabu changu. Wa kullu hadithin minha qa'idatun 'azima min qawaid ad-din, na kila hadithi katika hadithi hizo ni qaida, ni msingi mkubwa miongoni mwa misingi ya dini. Waqad wasafahu al-ulama'u bi anna madara al-islam alayhi, na wamezisifia wanawachuoni kwamba mzunguko wa Uislamu uko juu yake, juu ya hadithi hizo. Falyuadhdhin al-muadhdhin. Naam, malizie mukaddima wa kitabu hiki. Asema wa kullu hadithin minha, na kila hadithi moja katika au miongoni mwa hadithi hizo, qa'idatun adhimatun, ni qaida kubwa, msingi mkubwa, min qawaidi din, katika misingi ya dini. Waqad wasafahu alulama, na wamezisifu wanawachuoni, ni baadhi ya hadithi, bi anna madara alislami alayhi, kwamba mzunguko wa Uislamu uko juu yake. Kwa maana hadithi hizo Uislamu, kuna baadhi ya hadithi Uislamu unazunguka juu yake, kwamba ni madari ya Uislamu, kama al-Imamu Abu al-Hasan Tahir bin Mufawwiz al-Maafiri al-Ishbili al-Andalusi rahimahullah ta'ala anaeleza kama ilivyonukuliwa na Abu al-Abbas al-Qurtubi katika kitabu al-Mufhim kwamba umdatu ad-din indana kalimatun, umdatu ad-din indana kalimatun arba'u min kalami khairi al-bariyah, ittaqi ash-shubuhati wazhad wada' ma laysa ya'nika wa'malanna biniyyah. Beti mbili za Abu al-Hasan Tahir bin Mufawwiz al-Ishbili al-Maafiri au al-Maafiri al-Ishbili al-Andalusi rahimahullah ta'ala. Hizi beti amezinukuu al-Imam Abu al-Abbas al-Qurtubi katika kitabu al-Mufhim ambayo ni sharhi ya Sahih Muslim, sababu kuna Abu al-Abbas na Abu Abdullah al-Qurtubi. Abu al-Abbas al-Mufhim, Abu Abdullah ana tafsiri al-Qurtubi, au ni watu wawili tofauti. Sasa amenukuu Abu al-Abbas maneno haya Abu al-Hasan Tahir bin Mufawwiz al-Maafiri al-Ishbili al-Andalusi rahmatullahi ta'ala alayhi, kwamba umdatu ad-dini indana, msingi nguzo ya dini kwetu sisi, kalimatun arba'a, ni maneno manne, min kalami khairi albariya, yatokanayo na maneno ya mbora wa viumbe. Maneno ya kwanza ittaqi shubuhat, ile hadithi ile ya ittaqi shubuhat, hadithi ya Nu'man bin Bashir, yasemaje? Innal halala bayyin wa innal harama bayyin, hadithi ile. Wazhad izhad fi dunya yuhibbaka Allah, hadithi ile ya pili. Wada' ma laysa ya'nika min husni islam almar'i Tarkuhu ma la yani. Hadithi ya tatu hiyo. Wa amalanna biniyya, innamal a'malu binniyat. Anakusudia kwa hiyo misingi dini inazunguka katika nguzo hizi nne. Umdatu dini indana kalimatu arba'un min kalami khairil bariyya, ittaqi shubuhat wazhad wada' ma laysa ya'nika wa'malanna biniyya. Maneno ya nani? Ya al-Imam Abu al-Hasan Tahir bin Mufawwiz al-Maafiri al-Ishbili al-Andalusi rahmatullahi ta'ala alayhi. Kisha anasema kwa hiyo hizo ni mzunguko wa dini, mzunguko wa Uislamu, au huwa nisfu Islam, au kuna hadithi zimeitwa kwamba hizo ni nusu ya Uislamu, au thuluthuhu, au nyingine zimeitwa ni thuluthu ya Uislamu, au nahu dhalik, au mfano wa haya. Tutaona hizo hadithi insha Allah. Thumma altazimu fi hadhihi al-arba'in, manhaji yake sana kuna nayo, asema kisha nitajilazimisha, nitajifunga, nitajilazimisha katika hadithi, katika hizi hadithi 40, antakuna sahihatan, kuwa ni hadithi sahihi, wa mu'dhamuha fi sahihai al-Bukhari wa Muslim, na sehemu kubwa yake ziwe zinatokana kwenye sahihi al-Bukhari na Muslim. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala amelazimiana na msingi huu wa kutaja hadithi sahihi, lakini baadhi ya hadithi alizozitaja ni sahihi kwake yeye, lakini baadhi ya wanawachuoni wamekhalifu juu ya tashihi yake, nazo ni hadithi chache sana, hazizidi hadithi tano amezitaja humu, ambazo baadhi ya wanawachuoni wanaona kwamba hazikuthibiti. Kwa maana almutahaqqaq mina katika hizo ni hadithi mbili na hadithi tatu katika hizo tano ndizo ambazo kuna nizaa ambayo ni qawi juu ya usahihi wake na udhaifu wake. Asema wa adhkuruha mahdhufata al-asanidi, nitazitaja hizo hadithi hali ya kuwa ni zenye kuondoshwa asanidi. Nitazitaja hizo hadithi hali ya kuwa zenye kuondoshwa asanidi, hata taja isnadi. Limadha? Liyashula hifdhuha, ili papate kuwa wepesi katika kuhifadhiwa kwake. Wa ya umma lintifa'u biha, na ili papate kuenea kule kunufaika kwazo watu, ile manufaa yake yaenee kwa watu insha Allahu taala, kwa sababu sigharu alhajmi na qillatu alalfadh mimma yu'inu ala madha, mimma yu'inu ala alhifdh, katika vitu vinavyosaidia kuhifadhi mambo ni sigharu alhajmi, udogo wa juta la kitu, kama ni kitabu kidogo, lakini vile vile qillatu alalfadh inasaidia juu ya alhifdh. Thumma utbi'uha bibabin fi dhabti khafi alfadhiha, kisha nitazifuatishia kwa mlango ambao au kwa mlango katika kudhibiti yaliyojificha katika matamko yake, kwa maana kwamba atataja hadithi, akishamaliza kutaja hadithi mara nyingine hutaja na maneno mageni pale akayafafanua, kwa sababu kuna watu hawaelewi. Wayambaghi likulli raghibin fil akhirah, na kunatakikana kwa kila anayetaka akhira, na kunatakikana kwa kila anayetaka akhira, mwenye pupa na akhira, raghib kwa maana mwenye pupa, haris. Wayambaghi likulli raghibin fil akhirah, na kunatakikana kwa kila mwenye kupupia akhira, an ya'rifa hadhihi alahaditha, kuzijua hadithi hizi, kwa maana yahfadha hadhihi al-arba'ina wayafahamaha, kuzihifadhi hizi hadithi 40 na kuzifahamu na kuyasoma yaliyoandikwa, hasa hasa yaliyoshereheshwa na wanawavyuoni kama Al-Hafidh Ibn Rajab katika Jami' al-Ulum wal Hikam. Jitahidi usome ufahamu limashtamalat alayhi min almuhimmat, kwa sababu ya yale ambayo imekusanya juu yake katika mambo muhimu. Hadithi hizi zimekusanya mambo muhimu. Lima, kwa sababu ya yale ambayo ishtamalat alayhi, zimekusanya juu yake, min almuhimmat, katika mambo yaliyo muhimu. Wahtawat alayhi min at-tanbihi ala jami'i at-ta'at, na zikakusanya juu yake katika kutanabahisha taa zote. Wadhalika, na hilo dhahirun liman tadabbarahu, liko dhahiri, liko wazi kwa mwenye kulizingatia. Ukikizingatia kitabu hiki utayaona hayo yako wazi kabisa. Wa ala Allahi i'timadi, na kwa Allah peke yake ndiyo mategemeo yangu. Sababu taqdimu aljari wal majrur ala mutaallaqihi wa taqdimu alma'mul ala amilihi yufidu alhasr. Wa ala Wa ala Allahi i'timadi, ilikuwa sema wa i'timadi ala Allahi, lakini katanguliza jari na majururi kwa sababu ya hasri. Hakuna mahali pa kutegemea mimi isipokuwa kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa ilayhi tafwidhi wa isnadi, na kwake yeye ndiye kuegemeza mambo yangu na kutegemea kwangu. Walahu alhamdu wan ni'ma, na ni zake yeye sifa njema zote na neema zake na neema zote. Wabihi tawfiqu, na kwa sababu yake kuna kuwafikishwa kwa lilo la sawa. Wal isma, na kwa sababu yake kuna kukingwa na madhambi, kukingwa na mabaya, yote yanapatikana kwa